Nisha.
Naongea na kusikiliza.
Unajua wahenga wanasema kwamba mficha uchi huwa hazai na mficha maradhi kifo muumbua. Kiukweli nimevumilia sana, alafu najiona nashindwa, na sio kujiona tu, bali nimeshindwa, na sio kushindwa kikawaida tu, nimeshindwa hasa.
Sasa hapo unaichoshindwa kuzaa au ndo unataka kufa?
Ah, hapana, sitaki kufa, ila nimeona siku ya leo nichukue fursa hii kukuambia hisia zangu. Nisha, nakupenda sana, nakupenda sana na malengo na wewe. Yaani kiufupi mimi sio wale wanaume wa kula ghailaghai. Mimi ni mwanaume ambaye nina mipango endelevu na wewe, na endapo utanikubalia nitakuwa niko radhi kabisa nikusubiri umalize shule. Ukishamaliza shule tu mimi nikutolee posa kisha nikuoe.
Ui, manake nimemkumbuka Mario, unanichekesha. Hivi wewe ulijifikiria kweli au nani aliyekupa mbinu ya kutongoza? Sikia nikwambie, usitaki kunivunjia rekodi yangu. Katika desturi yangu, yani katika rekodi zangu, sijawahi kufikiria kutembea na watoto wadogo ambao wananuka shombo ya maziwa kama wewe hapo. Hebu jikuzekuze kidogo, afu ndo nitafute. Kwa sasa bado upo mchanga sana, sitembeagi na watoto wadogo. Afu mimi huniwezi.
Kasambala, nisikilize kwa umakini. Hicho unachokifanya kitaugharimu maisha yako. Kwa jicho la tamaa, yule ni mwanafunzi na utamuona mzuri sana, lakini kwa jicho la kesho yako, ile ni jela.
We mzee kavu nini?
Hivi kijana, unasikia unachokizungumza?
Mimi ndo nikuulize wewe, unatambua unachokizungumza? Aliyekwambia mimi namtaka yule nani?
Nisikilize, nimesikia kila kitu na nimeona kila kitu kwa macho yangu. Mimi nikushauri tu ni kwamba hiyo ni miaka 30 ndugu yangu, na kuwa makini na hili unalolifanya. Wewe ni kijana bado mdogo sana, na usipoangalia utaozea jela.
Hivi nyinyi wazee wa huu mtaa mkoje? Mna matatizo gani? Maana wewe ndo unawakilisha wazee wenzio wote wa huu mtaa. Kwa hiyo mtu akisimama na mtu tayari anamtongoza, tayari anamtaka. Ha? Mzee, acha kuniletea uduanzi. Sawa? Usiniletee hizo pigo mimi.
Huo ulikuwa ni ushauri tu.
Semana na mimi babu.
Karibu.
Ah, asante.
Mama Nisha, huu mguu unaoona umekuja kwako, sio salama.
Mzee Vava, naona nifunga sana. Unamaanisha nini useme hivyo?
Ni kwamba katika pita pita zangu nazunguka, nimekutana na huyu binti yako huyu wa shule. Nimekuta yuko na kijana mmoja hivi, lakini nilivyoona ni kama wanatongozana, unaona, ila nikaona si vyema kukaa na hiyo taarifa bila kuileta kwako. Ni kwamba alivyoniona tu yule binti yako alikimbia, kwa maana inaonyesha ni dhahiri walikuwa wanatongozana. Na mimi nikaona ni vyema hizi taarifa nizilete kwako, sababu wanasema mke wa mwenzio sio mkeo, ila mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Nikaona vyema nizilete bana.
Unaweza kumfahamu huyo kijana?
Ni yule kijana mchimba makaburi.
Kasambala?
Awa, Kasambala huyo huyo.
Asante sana mzee Vava. Naona taarifa umeleta sehemu husika. Huyu Kasambala naona kaamua kupanda mtumbo wa vibwengo. Na baharini hakuna stendi. Atafurahi.
Mama, lishughulikie, mimi niko tayari. Basi acha mimi niende.
Asante. Hodi. Hodi.
Nakuja. Bi mkubwa, karibu.
Huna hata haya. Hivi wewe, watu wote waliochimbia makaburi hapa ukawazika, haujaridhika? Unataka mchimbie mwanangu kaburi? Kasambala, koma tena, koma na ushike adabu yako. Mwanangu sio mtoto wa kuchezea. Nimemtoa hapa tumboni, sijamleta ili mumchezee kama mpira wa danadana. Nadhani unanielewa.
Sasa bi mkubwa, hizo jau zako unamletea nani? Na unavyobwatuka hivyo unataka umpe faida nani? Huo ushamba, afu huo ushamba mimi siufagilia hapa kwangu. Nani anamtaka mwanao? Na nani alikwambia kwamba mimi nimemtongoza mwanao mpaka unakuja hivyo mzee, kama unaona sifa yani kwamba leo mikelele kibao, wapangaji wengine wasikie, au si?
Unaongea kwa kujiamini sana. Sikiza nikwambie. Sijaja hapa kusikiza maelezo yako. Yule ni mtoto wangu. Nitakufunga jela. Sasa kama hutonisikia, nimekuja kwa upole. Nimekuja kukuonya. Kaa mbali na Nisha. Kaa mbali. Kwa mwanaume gani wewe?
Sasa bi mkubwa vipi? Kitoto kilivyokuwa kikali kwa biti hilo, nadhani mimi nitakubali kukiacha hivi hivi? Hivi kile kimwanao umekiona kilivyokuwa kikali?
Kwani umedata na nini kwa yule mshangazi? Maisha wakufie bule ya mwendo wakupelazi. Njoo kwangu mimi huko mambo shazi, kitoto cha 2000 yani jimbo liko wazi.
Nakuona kaba mzoefu. Mbona mapema? Au ndio umekuja kufungua danguro?
Shikamoo.
Shikamoo mama. Shika na wewe kama ni mali uweke mfukoni. Hivi Nisha, kwa nini unanifedhesha? Kwa nini unanivua nguo hapa mtaani? Nahangaika kwa ajili yako, nafanya kila kitu kwa ajili yako ili usome. Kwa unafanya upumbavu? Unanivua nguo? Hivi mtoto una laana?
Mami, leo najisikia vibaya.
Lakini mama unajisikia vibaya na mapema. Wewe. Kwa hiyo pale uliposimama na Kasambala ni hospitali? Unatoa macho.
Mimi mama.
Naongea na nani hapo? Nisha mwanangu. Hivi unajua nakupenda sana. Lakini sitaki kuamini Kama upendo unaokuonyesha unaamua kunilipa au unaonilipa. Kwani unasimama mtaani na wanaume eh? Tena hadharani, yani uonekane kwamba ni binti sasa umekuwa unaweza kukaa na mwanaume yoyote eh? Tena mwanaume Kasambala, hana mbele hana nyuma, yupo yupo tu mchimba makaburi kweli. Sasa kwa taarifa yako, mzee Vava kaja hapa nyumbani na amewaona wewe na Kasambala mko barabarani mnatongozana. Kwa nini kunifedhesha mwanangu? Na ulivyomuona wewe ukakimbia. Hivi huoni kama tu hapa mtaani unaona kama mimi ni mama sina akili, yaani mama ambaye siwezi kukulea kwenye maadili eh? Yaani usimame kule uonekane, yaani mimi nionekane sina chochote si lolote. Fedha gani? Unanivua nguo tena mchana kweupe. Nisha.
Lakini mama, mimi sijasimama na mtu. Itakuwa tu mzee Vava ana chuki binafsi, lakini mimi najua wajibu wangu. Siwezi kukuangusha. Na najua unanitegemea. Unasomesha kwa uchungu. Sina baba. Na ndio maana mimi najitahidi kusoma. Ya chacha ananisingizia, mimi sijasimama.
Basi mwanangu, usilie. Unajua mimi nimeambiwa tu na watu. Kwa hiyo nikiwa kama mzazi lazima nijisikie vibaya mwanangu.
Yaani uma mama, mimi najua wajibu wangu mama. Ndio maana nasoma na najua kama unanitegemea.
Basi mwanangu, usilie. Unajua mimi nimeambiwa tu maneno na watu. Afu kama mzazi lazima moyo uniume Nisha.
Najisikia vibaya mama. Mimi siwezi kufanya ujinga. Napambana unapopambana kwa ajili yangu. Na nakuahidi mama, sitakuja kukuangusha.
Sawa mwanangu, ila nikuombe tu kitu. Kuwa makini sana nao vijana hapa mtaani, wasije kukuharibia masomo yako. Nataka mwanangu usome ufike mbali. Unasikia mama?
Vava! We Vava! Mtoka huku nje. Nifanya wewe mwenda azimu, naita uchizi kwa hospitali ya Mirembe.
Nisha, mbona unaingia kwa kelele? Ungeingia unavyoingia kwa siku zote. Alafu kumbuka we ni mwanafunzi.
Ndio nalijua leo. Sijajua hayo mimi. Sijui unaelewa? Hivyo mzee, unataka mtu akuheshimu vipi wewe? Uone kama ndio mtu anakuheshimu. Wewe mbona hujiheshimu wewe, unakuwa mtu mzima ovyo, mtu mzima kisheti. Haya, kilichokuwasha au kilichokutibua wewe ukatoa hizo kongolo zako ukaenda kwa mamangu kumpelekea umbea kwamba eti yo Nisha nimemuona kasimama na Kasambala njiani. Wewe inakuma nini? Au inakuhusu nini wewe?
Wivu mwenzio. Unajua mimi nakupenda sana Nisha.
Eti wivu, eti unanipenda sana. Mbona ukunyanyua mdomo wako kusema ya kwako kwanza? Umeanza kusema wenzio. Wewe mbona unanifilimba sana humo ndani? Ningekuona wa maana ungeenda kutoa taarifa kwamba mimi pia nipo katika hilo kundi. Lakini ulivyokuwa yaani mnafiki na mbea baba wewe ukaenda kuongea mwenzio. Sasa sikiliza. Adhabu yako leo ni hii moja tu. Nataka twende mizunguko hiyo minne. Sitaki kusikia nimechoka, kichomi, pumu imenibana, umri hakuna. Sijui unaelewa? Tangulia ndani. Ongoza ndani.
Awimawe, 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 awimawe. Tanzania. Kitoto lito. School dent pupils mwenyewe, mtoto wa shule.
Niambie mambo.
Kama kawaida, yani shule kama babako mzazi, unaenda muda unaotaka wewe. Saizi saa 4 watu washafanya usafi, kengele saa 4 ishagongwa, wametoka wenye kukimbilia kwenye miogo, kwenda kujua mchele, kwenye makande, wewe ndio unaenda shule saizi.
Asa namhofia nani? Shuleni yenyewe naelewa.
Yaani KITORITO ni nani? Eh?
Sawa.
Yaani uko shule naenda kama ushahidi tu kumridhisha babangu na wazazi nyumbani.
Ehe, niambie mamangu. Juzi nimepita pale shuleni kwenu nini kwa pembeni kule nimekuona umestay na ule mwalimu mkuu unakula chips wenyewe. Eh? Mazingira kama yale unatoka na mwalimu mkuu, uone kama unamweka mazingira hatarishi.
Hasa kama kautaka unamnyimaje?
Ah.
Hata ukiutaka unapewa. Kikubwa maokoto.
Sasa.
Hakuna nisichokijua. Kama 1000 ukitoa 100 na bakia 900. Sasa sio kuniweka dukani tu mimi au unaonaje?
Yaani ukitoa moja na baki zero. Eh.
Sifuri kitobo.
Sasa. Sasa vipi kuhusiana na ule mpango wangu mwanangu? Yaani kiukweli KITORITO mwanangu, mimi silali. Muda wote nawaza tu lile jibu langu. Mtoto umenikaa hapa. Muda wote nakuwaza wewe. Nipe basi lile jibu angalau hata siku moja na mimi nipate kuchangamsha damu kurukua.
Tatizo nahofia nikikupa utaniganda. Alafu kingine sina future ya kudate na madalali.
Sasa madalali ambao unawazungumzia wewe duniani, all of the world, dalali ni mtu ambaye mwenye pesa kuliko hata mwenye mali, kwa sababu muda wowote anabutua. Akiwezi kwenda kitu chochote, haiwezi kuuzika nyumba, hawezi kupangisha chumba bila pale kati kupatikana dalali. Ndio maana mtu ana gari lake anataka kuuza gari, anataka amtafute dalali. Sijui ushaelewa bwana, anataka kuuza nyumba yake anamtafuta dalali. Kwa dalali siku akija kubutua, mwanangu, nikubalie mapema KITORITO.
Sikia, tafuta pei. Ukizipata jitafute. Ukijipata utaupata utamu.
Au sio? Ila mimi one day ndakuja kukuoa.
Mimi?
Ndio.
Wewe uje kunioa mimi? Tafuta pei, ukizipata utaupata.
Au sio?
Nisha, mbona nipeleka mkuku mkuku? Shida nini?
Tena ushukuru Mungu nimekutoa pale kukweli kwa kuheshimu tu, imradi pale watu wasinione kwamba mimi mwanafunzi jau. Kumbuka mimi ni mwanafunzi. Pia pale watu wamepumzika wana starehe zao. Kwa hiyo nimeogopa kukujazia nzi. Hivi vava, wewe mwanaume aina gani wewe? Eh? Wewe mbona kama unakuwa mtu mzima ajabu wewe? Eh? Kwa hiyo kumbe mimi nikikuomba hela, wewe hela una. Ila hela ya kwenda guest na malaya zako unazo. Juzi nimekuomba hela ya losheni, angalia sasa naanza kupauka. Ulinikuta na ng'aa. Umeelewa? Ndio maana ukaniita na ukanitongoza, ukawa unanitumia. Si unaelewa? Juzi nimeenda kwenye pati ya shoga yangu. Yaani nipo vululu vululu kama sio KITORITO yule unanishushia brand yangu. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi uchafu wako na ujua. Kwa hiyo usinifanye mimi mtoto mdogo, si unaelewa? Kwa hiyo hela za kwenda kufanya umalaya yako pale na malaya zako unazo. Ile hela za kunipa mimi hauna, si ndio?
Nisha, shusha pumzi. Pale mimi sijaenda kwa nia mbaya. Pale nimeenda kuulizia vyumba na bei zake kwa sababu leo nina wageni.
Ha? Baba anachukulia mimi mtoto mdogo? Eh? Kwa hiyo ananifanya mimi tena taira. Usinikadirie kimo. Usinikadirie kimo. Mkubwa wa mambo ndio maana nikaitwa KITORITO. Kwa hiyo naelewa mtu mimi hata nyima kula sio maneno. Kwa hiyo mara yako uko na ndani namjua au unabisha? Unabisha?
Hilo mimi nakataa, sikuwa na mwanamke wa aina yoyote, naomba unielewe.
Nisikilize. Yaani mimi sio mtu, yani sio mtu mzuri. Nitakuja kukuvuruga sasa hivi, nadhani unanijua. Sina mama mengi na wewe. Leta maokoto au mimi na wewe leo ndio iwe basi. Usinijue. Vizuri vinagharamiwa. Naona vimekushinda sasa.
Mimi pesa nitakupa, wala usijali kabisa. Kesho tu nahakikisha nimekugei chako, usiogope.
Kesho. Wanachukuliaje mimi? Wewe Mimi sikopeshi. Sina kopo, yani hapa mbele sina bango la mkopo. Sijui unaelewa eh? Nakupa siku hizo. Yaani najua hiyo ya kesho unanipisha hivi. Ila zikipita hizo siku mbili, vava. Utamu ule utauona kwa macho, wenzako watakula, wanakomba hadi cha mwisho. Kiwalaza kile kama wakala wa shetani.
Nisha, hivi unaona la ninavyokuita hivi Nisha, Nisha njia nzima? Kwa unapenda kunizalilisha lakini niseme mara ngapi kuwa nakupenda? Niseme mara ngapi kuwa nakuhitaji Nisha? Nakupenda, nakuhitaji. Kwani unaninyanyasa? Mimi pia nina moyo wa nyama, sina moyo wa chuma. Kusema kwamba siumii. Usinifanyie hivyo. Nakupenda na kuhitaji mwenzio. Au unaona labda wote navyokusumbua, maana naona mpaka ni kero sasa.
Hivi na msikitini waga unaombaga hivyo hivyo kwa Mungu wako?
Sasa swala la msikitini na swala la mapenzi ni vitu viwili tofauti. Huwezi kuhusisha jambo la mapenzi na jambo la Mwenyezi Mungu. Japokuwa Mwenyezi Mungu ndo kaumba ya mapenzi. Ni vitu viwili tofauti Nisha, nakupenda.
Anyway, naona unabembeleza sana. Inaonekana kweli utamu unautaka. Sasa mambo yasiwe mengi. Short time 30,000. Ila ukitaka full suit 60,000 yako tu. Unagarauka nayo unavyotaka. Kwa uchaguzi ni wako.
Nisha, mimi sio mwanaume wa kukuchezea. Kana kwamba nataka kukununua. Rahasha. Mimi ni mwanaume wa dhati kwako. Mimi sitaki kukununua. Nataka umalize shule, nikutolee posa, nikuoe. Lakini hayo mambo ya short time sijui full suit mimi siyawezi.
Ndio unajua kweli wewe akili zako bado za kitoto sana wewe. Unauona utoto wako sasa hapo. Haya utumbo gani unaongea? Aliyekuambia na mpango wa kuolewa nani? Nimeweka bango hapo usoni kwangu natafuta mume. Eh? Wewe mbona una mambo ya kitoto sana eh? Ndio maana siku ile nilikwambia wewe bado hujakua. Alafu mimi sitembeagi na watoto wadogo. Nikajua leo ulivyonisimamisha kidogo umepevuka, ushamaliza hadi shombo, mwenzangu akili zimepevuka. Ndio kwanza kuja kuongelea, hujaona mabibi wenzio huko? Hujaona mabibi huko au mababu wa vizee vinavyotaka kuolewa? Wewe tena nakuomba unikome. Ukome, ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Pumbavu wewe. Kamalizie kunyonya kwa mama yako, anakusubiri maziwa yamechacha huko.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya sio chumba.
Unataka kiwanja sasa?
Sio kiwanja kwa sababu kulangu wenyewe atabu kiwanja nitaweza wapi?
Unataka gari kwa hiyo?
Gari hapana. Yaani mimi hapa nilichokuja hapa ndugu yangu, mimi nataka mwanamke.
Kwa sasa mimi baba umeniona na dalalia mpaka mademu. Mimi dalali nimepitiliza. Kwa wenzangu hujui mnanifikiria kwenye engo nyingine kabisa.
Sijamaanisha hivyo. Mimi nilichojaribu kukiwaza na kukimaanisha ni kwamba dalali na mshenga hawako mbalimbali. Ni watu ambao wanaendana. Kwa Kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha kati ya dalali na mshenga.
Sasa ni jambo jema kwa upande wangu.
Ehe, na pia nikachukulia kigezo kingine, kama una nguvu ya kumshawishi mtu akahamia chumba ambacho kiko bondeni na mazingira anayaona na anajua kabisa hapa mvua ikinyesha hapa mimi naogelea ndani, na akahamia, basi unaweza kumshawishi mwanamke mimi nikampata.
Ah, okay. Unataka mimi niwe mshenga.
E wala.
Hapo sawa, hapo sawa.
Kama itawezekana.
Jambo jema hilo.
Sasa mimi nipo kwenye mchakato wa huyu mwanamke kumpata, lakini huyu mwanamke mwenyewe mimi kama mimi nimejaribu kumtongoza mwanamke, anielewi, anitaki kabisa kabisa kabisa.
Sasa Kasambaa, mimi nawezaje kuwa mshenga kwa mwanamke ambaye hakutaki?
Yaani kwa maana ya kunikataa, mi nadhani yule anafikiria mara mbili. Kufikiria mara mbili, kwanza labda kwa sababu yeye ni mwanafunzi. Ehe, hilo la kwanza. Lakini la pili pia labda kwa sababu maneno yangu yamekosa power, yamekosa nguvu ya ushawishi. Wewe una nguvu mtaani mtaani hapa ndugu yangu, lakini ingekuwa kimitandao mitandao, ungekuwa mtu wa mitandao. Nyie si ndio mtandaoni mnaitwa ma influencer.
Ah, ndugu yangu, naona dunia umeichoka, uraia umeuchoka, mpaka unamtaka mwanafunzi, na mbaya zaidi unamtaka kitoto lito Nisha. Eh? Wewe hujaona wanawake wote magurumbasi hawa huko wanahangaika hangaika huko, ukienda kwenye mabaa makubwa makubwa upate toto lolote hadi ukalioe, unakwenda kuhangaika na mwanafunzi. Sheria za nchi uzijui?
Ah, nazijua.
Unazijua eh? Sasa inakuwaje wewe unamtaka mtoto mdogo na yupo shule? Mimi nikushauri kitu kimoja ndugu yangu, au nikukumbushe, hii nchi yetu inaongozwa na rais mwanamke, sawa? Waziri wa jinsia ni mwanamke. Halafu kama itatokea wewe limekuja limesikika ili swala lako, ukipelekwa mahakamani unakutana na hakimu wa kike, na kwa sababu umefanya makusudi, bora ungekuwa umebaka, umeelewa, ungepigwa miaka 30. Lakini kitendo cha kumchumbia mtoto wa shule, unaona kabisa kabeba begi la madaftari anaenda shule na kurudi, na wewe tamaa zako umezivaa, unasema eti oh, mimi nataka nimuoe, tayari unakatisha masomo yake. Kwa hiyo miaka 30 ni ya rais, miaka 30 ni ya waziri, na miaka 30 iliyobaki ni ya hakimu wa kike. Na yule mtoto wa kike mwenyewe anaweza akakupa hata 10, jumla inakuwa ngapi?
100.
Na wewe kwako Ukitoka mwanangu, wewe ni gorila au unju bini unuki.
30. Bwana Mweupe, yani huyu mwanafunzi mwenyewe ni form 4. Yaani hapa soon tu anamaliza hapa, huu mwezi wa 9 wa 10 nadhani. Anamaliza hapa form 4.
Wewe mwanangu, kichwa chako kigumu sana kuelewa. Alo kwambia yule anamaliza nani?
Sasa simalize yule kazaliwa kusoma milele.
Yaani yule pale akimaliza form 4 anaingia pre form 5. Akitoka pre form 5 anaingia form 5. Form 5 6. 6 anaenda chuo. Chuo anapiga miaka yake 3 au 4. Umeelewa? Akimaliza pale ana certificate. Certificate akimaliza anaenda kuchukua diploma. Diploma anapiga degree. Umeelewa? Hapo kijumlisha yote miaka kama 9 hivi. Alafu anakuja anapiga masters miaka 12, miaka 12. Akitoka kwenye masters anachukua scholarship anaenda kusoma Ukraine. Ukraine miaka 6. Anakuja hapa ni daktari mkubwa. Mfamasia. Sina kuelekeza mimi. Wewe bado upo tu.
Hakuna bwana.
Shuleni kwao wenyewe ndo mtoto wa kwanza mwenye akili kushinda mtoto yote. Kipaji, intelligent, kipaji. Mitihani ya kata wakaenda kufanya wilaya sijui. Yeye ndo anaongoza namba 1.
Mbona anaonekana kama mna kitu pale?
Ana akili balaa mpaka wamemwachia afanye kitu chochote. Juu anaweza kaenda shule kaka kipini hapa nywele kasuka anavyotaka yeye mwenyewe. Wamemwachia kwa sababu huyu mtoto ana kipaji cha akili. Unajua shuleni kwao afanye mitihani. Mwalimu mkuu kamtoa kwenye swala la mitihani kwamba huyu ana akili sana. Wakifanya mitihani wenzao yeye wanamweka tu pale namba 1. Good excellent wanamwandika tu pale Nisha kwa Ngwalunza excellent.
Sasa mbona kubwa sana hii?
Achana naye. Achana naye kabisa huyo mtoto. Nakuelekeza. Sije ukajichanganya kabisa. Mimi kwa ushauri, kama unataka mwanamke wa kuoa muoe Bi Kauye. Kwa akili zako jinsi zilivyo, kwa kumtaka mwanafunzi kama yule. Muoe Bi Kauye kwa sababu Bi Kauye kashamaliza kila kitu. Na binadamu akizeeka anarudigi utoto. Bi Kauye sasa hivi anarudi kwenye utoto. Afu vimo wanafanana ukiangalia.
Kwa hiyo ukimchukua Bika huyo kama umemchukua Nisha. Yaani kama vitu vinaendana yani.
Mi ushauri wako nimeusikia, nitajaribu kuufikiria kama inawezekana.
Sawa sawa. Ndio. Samahani kidogo. Baba. Ndio. Chumba kipo kabisa, gym sub tiles, kioo cha kuslide, kiko sehemu nzuri kabisa, umeme upo, maji hapo hapo. Ndio. Kuona shilingi 10,000, kuchukua unalipa hela yangu ya mwezi. Ah, tukutane hapo kijiweni. Sawa. Ndio tunavyoishi.
Nimesikia. Nimesikia.
Sasa wewe unataka kuhangaika na maisha yako hayo. Ukose pilau, ukose biliani la Ijumaa. Wewe baadaye bwana.
Ah, poa.
Bibi. Ujambo?
Fresh.
Vipi? Ndo naenda unarudi?
Ah, chuma ndo inarudi.
Sasa bibie, watoto wa 2000 nyinyi. Vipi? Unaweza kunipatia namba zako za simu kidogo na mazungumzo, nataka nikujuze kidogo.
Ah, wewe ongea tu hapa hapa. Sasa namba za nini? Unajua kabisa mimi mwanafunzi.
Ah, usifanye hivyo bwana.
Mama kanikataza.
Hapana, usifanye hivyo. Hebu shika kwanza.
Bwana wewe mambo yako.
Ah, bibi.
Yaani wewe bana.
Sawa. Hebu tia tia huko.
Eh?
Tia tia hizo namba.
Yaani unajiongeza yani mpaka la. Ningekutana na wateja kama 10 tu. Ah, niko mbali sasa hivi. Tafanyaje? Ushanipa wakala wa shetani tena.
Unaitwa nani?
Nisha. Haya, usisahau kunitafuta.
Halo shogangu. Niende wapi mwenzangu? Nimeshajiandaa kila kitu. Nikajua utanipitia tendo kwenye huo msiba. Wanakuja kunipigia simu eti msiba umepitizwa moja kwa moja kwa hospitali, hawajauleta nyumbani. Sasa niende kufanya nini kwa hospitali mimi wakati mwili wenyewe ushapelekwa kwao? Wale watakuwa wanaogopa aibu shoga yangu. Haiwezekani baba mtu mzima kama yule kwenda kufia kwenye vifua vya watoto wadogo. Nakwambia watoto wenyewe wa 3000 hawa siku hizi. Hapana, hii familia imenishinda jamani. Ila hawa ndugu nao wananongwa, sijui wanagombea ulisi. Ah, basi shogangu, baadaye nitakupigia tena. Nimekuazika kama nimevunja kabati mimi, nimevaa baya langu. Afu msibani sijaenda. Nitaka nikawaonyeshe msibani huko. Aya shogangu, nitakupigia baadaye. We pumzika. Ah, misiba mingine jamani. Ah, hapana. Hey, hivi ule baba mtu mzima kweli jamani, eh? Wakwenda kufia kwenye kifua cha mtoto mdogo. Alikuwa anatafuta nini jamani? Ila watu wenyewe wajitafutia dhambi kwa Mungu. Hey, hapana. Baba kanishinda tabia. Bora mimi mume wangu kajituliza na mke wake.
Afadhali ulivyokata hiyo simu, manake mimi ulikuwa unanitia hasira na kitu kiko hapa kimenikaba.
Wewe ushii jambo. Haya, karibu.
Asante. Vipi shoga yangu? Kwanza huyo mumeo yupo?
Wewe mume wangu wa nini saizi?
Shoga yangu, siwezi kuona kwako panaharibikiwa alafu mimi nikakaa kimya.
Kumekucha.
Mumeo anapoingia sipo.
Unajua wewe Rusu usinichanganye. Sikuelewi. Haya, mume wangu ameanza tabia gani? Ameanza kuingia kwa wavuta bange au ameanza kuwa mwizi? Maana mume wangu mimi namjua sio vitu vyake hivyo. Vitu vyake mimi hapa mke wake.
Ni bora mumeo angekunywa pombe, ningejua anakunywa pombe anistarehe kama starehe za watu wengine. Bora angevuta bangi, mimi ningemwacha, utajua wewe na mumeo. Ila mumeo anapoingia siko pale chakabovu. Nimemkuta kule barabarani anatongozana na kile kitotorito kile kinachovunja ndoa za watu.
Totorito?
Hicho hicho. Nilikuwa naenda zangu sokoni nikaona we siwezi kukubali. Nikaona ujumbe nikufikishie.
Yule mtoto ni wa kwanza kuharibu ndoa za watu. Shoga yangu, kuwa makini sana na mumeo. Oh, mimi yangu ni hayo, taarifa nimefikisha. Naenda zangu.
Asante kwa taarifa. KATOTORITO. Mume wangu. Hivi huyu mtoto anajikuta nani huyu? Huyu mtoto nahisi hajafundwa na mama yake huyu. Mimi nitamfunda.
Hujambo binti?
Fresh mzima.
Ah, mzima kabisa. Unaitwa nani vile?
Nisha.
Oh, Nisha. Ah, Nisha. Kwa mfano, upo kidato cha ngapi wewe?
Form 4.
Form 4. Ah, form 4. Kwa mfano nikuulize swali kidogo, nisikuchoshe lakini. Oh, una umri wa miaka mingapi wewe?
Kwa mzee vipi? Eh? Unaandikisha sensa au unaandikisha NIDA? Ndio unipa cheti. Wewe vipi unazunguka zunguka sana afu mtu mzima? Kama vipi lipia chips upate namba au toa maokoto bado poa tu.
Kumbe umekubuka kiasi hicho. Mashallah. Unajua hata wazee wanasemaga hivi, lile nyanizeli linapenda kula mahindi mateke. Hivyo rahisi sana kwa kutafuna. Sasa tusije kuchelewa. Andika namba. Kuhusu kulipa hakuna mashaka. Mimi nalipa viazi, hata kama ukitaka mayai unaongeza tu. Safi. Umesema Nisha eh? Wewe mtoto mjanja sana. Na mimi ndo nawataka watoto kama nyinyi. Bwana mtoto, ndo mambo. Mtoto mteke mteke. Mtoto kipotabo. Watoto 2000 hao jamani, hao jamani watoto 2000. Ndio safi. Oya Dima chipsi. Njoo mwanangu.
Wa vipi mzee? Huyu mteja wangu yuko wapi?
Kuhusu yule mtoto, achana naye. Mimi nalipa kila kitu. Kwani amekula kitu gani hapa?
Amekula chips kavu na mayai mawili.
Vyote nitalipa, niwekee na vya kwangu. Tamu sana hiyo, nimeipenda.
Wewe ujinga. Wewe ujinga. Habari umezisikia wapi? Habari umezisikia wapi?
Hata unanipiga nini? Kukwambia kwa ndio nipige. Na malaya wako muone kwanza.
Ni malaya.
Ndio malaya.
Mimi malaya.
Ndio malaya mkubwa wewe. Nimekuvumilia mambo mangapi eh? Nafumania simu yako message kibao kwenye simu, lakini bado nakuvumilia. Leo mama kwenda kunizalisha nako KATOTORITO. Tena mwanafunzi, wewe unatafuta kufungwa mwanaume wewe, si ndio?
Hivi mke wangu, mimi nimerudi nyumbani, mshindo kunipokea, sijavua hata viatu, nguo. Eh? Vipi mke wangu?
Nikupokea kitu gani? Una nini cha kupokea kati yale umeonga huko? Nikupokee suruali au viatu? Mshenzi mkubwa wewe, una hata haya mwanaume. Nasema nataka talaka yangu. Majirani, Mungu ananisaliti.
Sasa huo upumbavu wako ndio maana nimekukanda ndani huko nimekupiga. Sio unaelewa? Sasa wewe unapotaka kupiga kelele kwa watu, unampa nani faida sasa mke wangu? Njoo mke wangu nikwambie.
Wewe unanipiga.
Sikupigi mke wangu, njoo. Njoo tukazungumzie ndani. Njoo bwana.
Nakuaje?
Fresh mzima kama kaa.
Kama kawaida. Unajua umepita pale kijiweni, sasa nikaona nikisema nikikupigia simu eti nikikupigia simu nikikuita takuwa noma, watu wataelewa vibaya. Wasiopoa, nikawa nakufuatilia mdogo mdogo, na wewe unachanganya sana.
Haya, niambie una mpya gani?
Mimi bwana mpya zangu hapa.
Ile idea yako nimefikiria nikaona nifuatishe. Sawa, mimi nimejipata. Lakini kwenye kujipata sio kiivo, ila mtonyo upo. Mimi niko tayari, nataka kula kikoga iko na chumvi. Nitafunia na vipilipili kidogo.
Sawa, tunaanza. Short time 40,000. Lakini pia kama unaiona nyingi sana au ndogo, kuna wale VIP, maana sipendi kuwa bana bana. Kuna wale VIP 80,000 tu. Yaani hiyo unakuwa free, yaani unajiachia tu, ni wewe uamue kupita Buza, utoke Mbagala, upite Kenya, utoke Burundi, yaani ni wewe hata South nakufikisha.
Alafu visa zimegongwa kote free end. Sawa, sasa mimi nataka hiyo 80,000. Yaani wewe 80,000 iko pale pale, wala usijali.
Yaani nilitaka nishangae.
Sasa usinisogelee hivyo tunavyoongeleana kama nimechukua kahaba bwana na wewe.
Baba.
Wewe ni mwanafunzi. Hapo unakuwa kama unawatengenezea watu tension.
Sasa unachokiogopa kitu gani?
Tuongee kama mtu na babake. Tuongee kama mtu na babake hapa. Tunaanza kushikana shikana hivyo watu wanashtukia.
Sasa woga nini wakati unaonekana kabisa mkomavu?
Sasa tunaongea hapo umevaa nguo za shule hivyo tunaongeaje kistaili hiyo tunaanza kushikana shikana? Tutashikana shikana ndani.
Basi tuondoke chap chapu.
Nguo za shule. Unataka serikali nibadilikie? Nenda nyumbani kabadilishe nguo tuonane baadaye, 80,000 yako iko pale pale. Tena ukija vaa ile nani kabisa. Ninja ile.
Sikiliza, kama shida nguo hapa nipo fulu. Humu unavyoona kuna mzigo wa kutosha, nguo zipo kama zote kuliko madaftari. Tuondoke.
Wewe nitafute mimi baadaye. Maskani kwako unapajua, kijiweni unapajua. Wewe jipitishe pale. Tena vaa nikabu tena tukiingia lodge pale. Nikiuliza nasema huyu from Blaza V.
Sikiliza, mambo yasiwe mengi maana nakuona wewe muoga. Sijui vipi? Kama sio mtu mzima, hebu andika namba.
Ah! Una simu kabisa?
Sasa cha ajabu kipi hapo? Kuna mtu kakauchi?
Ah, wewe mtoto hatari mwanangu.
Angalia usikosee.
Nakosea vipi? Nikikosea si ndo nakukosa nayo. Hiyo hapo.
Kweli yenyewe hii.
Ndio hiyo yenyewe ndipo.
Sasa baadaye na yaani muda si mrefu nakupigia.
Call me anytime.
Hapo akajiandae basi.
Ah, sawa.
Ah, baadaye.
Mweupe wewe ni jau kweli kweli.
Wewe tuheshimiane.
Shikamoo.
Unanielekea mimi kibesi?
Ah, sio kibezi. Nakwambia tu ukweli wako. Ah, wewe mieyusho. Wewe si ndio ulikuwa kwako unaniambia, oh, yule mtoto miaka 30. Achana naye, kaa naye mbali. Babake mwanajeshi. Oh, ukimtongoza babake watakuja na jeshi na madefender, sijui na mavifaru, si ndio wewe? Wewe umetoka kufanya nini pale? Nimetoka kukuona dakika chache zilizopita, unaongea naye na mnakubaliana bei. Umemwambia 30,000, mkaenda hadi 80,000. Tena akakwambia kabisa, huu mwili ukitaka kuutumia 80,000 unapelekwa hadi Kenya. Na wewe ukasema mimi nataka hiyo hiyo 80,000 hiyo hiyo Kenya.
Kwa hiyo Kasambala, ina maana wewe unakaa kwa ajili ya kufuatilia maisha ya watu. Baada ya kufanya mambo yako, yani mimi ninavyoenda wewe upo tu, unanifuatilia mimi.
Ha! Nikufuatilia kwa kipi sasa? Mimi nilikuwa ninapita na mambo yangu. Nikakuona umesimama naye kwa akili yangu ya kiubinadamu kawaida. Nikasema labda mwanangu ameamua kumjaribu yule binti, huenda yeye akaeleweka, mwanae mimi nikapata mke. Kumbe wewe unajipigia pasi mwenyewe.
Wewe umesema kwamba yule mtoto unamtaka umuoe. Mimi nikawaza nikasema kwa nini Kasambala hajaona watu wengine mpaka hichi kitoto? Nikataka nikatestizali nione kitu gani unachokifuata. Na nimefika pale mwanangu kuweka moja tu imo.
Au sio?
Nafanyaje tena hiyo umbuda umbuda. Umbuda mbeo.
Unanikosea mshikaji wangu.
Kankulenge. Kasambala, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe bado kijana mdogo. Mimi umri umeenda. Hata nikikamatwa sasa hivi hapa napigwa miaka yangu 30 kama naenda kula pension. Nishakula chumvi nyingi sana. Ila wewe ni nguvu kazi ya taifa. Ukikamatwa sasa hivi hapa miaka 30, ukipelekwa jela unapoteza nguvu ya taifa. Imagine ningekuwa Ulaya bado miaka hii miwili naenda kukaa sehemu ya wazee, nalipwa chakula bure na mshahara wangu juu, na kuna watu wanakuja kunihudumia.
Sasa nikwambiaje? Mimi na wewe ujamaa basi. Mimi na wewe ushikaji basi. Wewe sio mwana, wewe mwananyamala.
Ah, sawa.
Na sio mwananyamala tu, wewe mwana Hamisi.
Baridi.
Tena na sio mwana Hamisi, wewe mwana wa Ali.
Na nikwambie tu ukweli, kwenye chumba chako mimi nahama.
Eh. Unanikomoa?
Ndio.
Hapo mkomoe mtu wewe, kama unahama ama mimi naenda kutafuta mteja mwingine namweka leo leo chumba na sebule, choo ndani. Ah, wewe nani atakataa iko chumba?
Au sio?
Eh, ndio.
Si ndio mwanangu, nafurahia.
Yaani ndio. Na namba yangu ya WhatsApp si unayo?
Nayo.
Eh, yule mtoto kweli enda kukutana naye leo usiku, na kama inawezekana nipigie video call, alafu hakikisha kabisa unaona kila kitu.
Na nakurekodi sasa.
Kauze hadi kwenye app.
Au sio?
Ndio.
Nakurekodi mimi.
Wewe rekodi, nakwambia uza hadi kwenye app. Kama namba ya simu una niambie nikupe.
Hapo jamaa hata aliogopi yani na.
Sasa niogope nini? Maisha yangu najitegemea mimi mwenyewe. Hamna mtu ananichangia hela, hamna mtu ananichangia kitu chochote. Sana sana hapo utakuwa umenipigia promo. Eh, mambo yangu atakapokea kila mtu anataka mimi, kila mtu anataka mimi. Wewe.
Mwanangu wewe jau sana wewe.
Eh, sawa jau.
Nilikuwa nakuona mtu wa maana kumbe jau sana.
Mimi sio mtu wa maana, mimi mtu wa mwingine.
Au sio?
Eh, na maana
Baridi mwanangu.
Nyani zendo, maana siku zote ninapenda mahindi mateke. Mahindi mateke matamu sana.
Nikwambie kitu. Siku zote wanakuambia umri ni namba tu. Nadhani leo umeamini. Na kingine hapo ndo kwanza nakuchambulia pumba za mchele.
Niambie kwamba
Kwa jitahidi jitahidi ufikie mchele.
sasa mtoto kule umenirusha. Yaani kila pembe mzee kukupeleka ukutani humo, yaani nakubeba mtoto mwepesi.
Shauri yako, nitakuja nikuue. Mimi ndo KITORITO.
Kufa sifi cha moto nitakiona.
Ila baby, naomba nikuulize swali.
Niulize.
Hapa ni kwa nani?
Ah, unajua nini? Sisi watu wazima sisi tunakuwa na vyumba private. Napokuwa bored nyumbani, bimdashi kule akiamua akiwa ananichanganyia faili na kuja kupumzika zangu hapa burudani peke yangu, nalala naburudika kabisa. Ila ningekupata wewe ndo burudani zinaongezeka zaidi.
Isiwe ndo chumba chako cha kufanyia uasherati wako?
Mimi? Hapana, mimi sio malaya. Wewe tu mtoto wa sababu ndo umenivutia ndio nimekuwa wife. Ndio mke wangu. Nipo kazini, nipo kazini. Ndio. Usijali, usijali.
Baba, tumekuita hapa ni baada ya mwenzako huyu kuja na kutuambia kwamba kuna matatizo baina yenu.
Na
Hivyo basi, baada ya kufika tukaona kwamba tusifanyie jambo hili kwa uharaka, tukamwacha alale. Sisi kama wazazi fikira yetu tukasema kwamba ili tulifanye jambo hili kwa ufasaha. Tumeona kwamba msema pweke siku zote hushinda. Tukaona tusimulize jambo lolote mwanetu, ili tukuite na wewe tuweze kukusikiliza na utuelezee jambo hili kwa ufasaha. Hivi mwanangu, ni nini tatizo katika jambo lenu hili?
Baba, mimi nimekuelewa kwa yote unazungumza, lakini tatizo la mimi na mwenzangu ni swala ambalo hananihukumu kwa mimi natembea na wanafunzi, na hilo jambo sio kweli. Mke wangu tukijaribu kuzungumza, mke wangu anakuja juu, ananishtumu matusi makali. Jana nimepata ghadhabu, nimemuingia mke wangu maongoni, hilo nakiri, nimempiga haswa, ndo akakimbilia huku.
Yaani kumbe wanangu, mambo yenyewe madogo kama haya ndiyo ya kuwasababisheni nyie mgombani.
Sipo tayari kuona nyinyi ndoa yenu inavunjika kisa mwanafunzi, na baba yenu pia hayupo tayari. Hamna mfano nyinyi kwetu. Angalia mimi na baba yako, si tunafikia kufanana saizi? Alafu unaanza tabia gani hiyo ya kumtukana mumeo hadharani? Sijakuzoea hivyo mwanangu, wala sio mafunzo nilokupa.
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza bwana baba alivyosema mpaka umuingia maungoni, masuala kuingia na maungoni sio mazuri, kwa sababu unaweza kumgusa sehemu mwenzako akapata matatizo, ukapata kesi. Na vile vile kuhusu, nikirudi kwa wewe mwanangu, usione watu wanaishi kwenye ndoa zao kwa furaha, hawagombani, lakini sio kwamba hawagombani, wanavumiliana. Ugomvi ni ndani kwa ndani unatokea. Na vile vile sio kila jambo unalolisikia nje unaambiwa basi ukadhania ni kweli. Wengine hawapendi maendeleo yenu. Ya kupasa umvumilie mumeo na usisikie tu habari za kuambiwa. Mimi naona jambo lenu ni jepesi sana. Mama, baba, jambo lenu ni jepesi sana. Cha umuhimu ni kuvumiliana na kutokusikia maneno ya watu wa nje. Hapo mtaweza kuishi katika ndoa yenu salama. Hata mimi na mama yenu mpaka tunafikia umri huu, maana tumevumiliana mambo mengi sana. Tukiyasema hapa, msingeweza kuyavumilia hata mara moja.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Mama pia mimi nimekuelewa. Mimi nimemsamehe mke wangu. Naomba mnikabidhi mke wangu niondoke naye nyumbani.
Yaani baa yetu imepoa kabisa. Nikaangalia kushoto, kulia, hamna mademu. Hapa ngeleta vitoto vidogo. Titi saa 6. Ningekuwa na enjoy. Mimi ndo baba milionea. Kwa mademu bana, boru ni uwe. Ila akizingua bora tapita akizingua. Hapa napita na mhudumu mwenyewe. Sinizingua.
Habari yako?
Ni nzuri afande.
Naongea na Mr. Vava.
Ndio, unaongea na Mr. Vava mwenyewe.
Unaongea na Staff Sergeant Brandon kutoka kituo cha kati.
Lakini afande, naona umenizunguka, sijaelewa. Mimi sio mhalifu.
Unatuhumiwa kwa kosa la kumtia mimba mwanafunzi. Hivyo basi tunakuhitaji kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Afande, mimi wapi na wapi na kutia mwanafunzi mimba kwa umri wangu huu? Kweli nitie mwanafunzi mimba? Hapana afande, labda mmekosea njia.
Sikiliza, hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria. Hivyo basi tii sheria bila ya shuruti. Askari,
hilo haliwezekani.
He, jamani. Nimeona dirishani hapo watu wamesimama mlangoni. Karibuni. Mna shida gani?
Habari yako mama?
Salama.
Bila shaka wewe ndo Mama Nisha.
Ndio, mimi ndo Mama Nisha. Karibuni.
Unaongea na Staff Sergeant Brandon kutoka kituo cha kati.
Oh, niwasaidie nini?
Mwanao anatuhumiwa kwa kosa la mauaji yaliyofanyika katika gesi ya maneno mengi.
Mwanangu Nisha?
Ndio.
Ah, hapana afande.
Sikiliza mama, serikali ina mkono mrefu sana na hakuna mtu ambaye aliwahi kujificha nyuma ya kivuli cha maovu. Hivyo basi, tii sheria bila shuruti.
Lakini afande, mwanangu Nisha katoka shule sasa hivi, anawezaje kufanya mauaji jamani?
Mama, tii sheria bila shuruti.
Afande, Nisha wapo wengi, huenda nyumba uliokuja sio hii jamani. Majina ya Nisha yapo tu jamani afande.
Mama, usitake kunizuia kufanya kazi yangu. Hatutaki kutumia nguvu nyingi. Tii sheria bila ya shuruti.
Hapana. Yaani afande, mnaweza kawa Nisha sio huyu. Nisha wako, Nisha ni majina tu jamani. Kwa nini awe Nisha wangu? Hapana, hapana.
Hatujakosea. Na tukisema tunamaanisha. Askari, fanyeni kazi.
Lakini afande, Nisha wangu hawezi kuua, anawezaje kuua jamani? Sio Nisha wangu jamani. Sio Nisha wangu mimi.
Hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Ndugu mtangazaji, amini usiamini, usichana wangu wote nilimalizia jela, maana nilihukumiwa kifungo cha maisha. Lakini nashukuru ilipofika msamaha wa rais nilisamehewa na mimi. Kwa sasa hivi naishi maisha ya kawaida tu, ila wito wangu na rai yangu kwa wanafunzi hususani wa kike, wamshike sana huyu mtu anayeitwa elimu. Elimu ni kitu bora sana katika maisha. Wajitahidi sana na masomo, yasije yakawakuta kama iliyonikuta mimi.
Pole sana mama.
Asante.
Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Yaliyonisibu, na mimi ni mtangazaji wako Akoyo Bidii kutoka Junction TV. Kwa matukio na habari motomoto, tukutane tena muda na wakati kama huu. Bye bye.